Waliokuwa majumbani. Miongoni mwa mchezo ambao walikuwa wanashuhudia ni kubadilisha aina ya mchezo, mara orthodox mara southpaw. Hii ni aina ya style ambayo ulichagua ili mradi kumchanganya mpinzani wako ama ndio style yako ya kila siku?
Sawa. Kwa majina naitwa Mohamed Omari almaarufu kama Roboti. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifanya mpaka leo kufika hapa na kucheza pambano langu hili la kwanza kupitia Azam Media. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na pia napenda kumshukuru Meja Semunyu kwa kunipa nafasi hii kuweza kuja kupambana katika mchezo huu na katika training yangu mimi ninatrainiwa na kocha wangu. Cha kwanza napenda sana kumshukuru Muhsin Sharifu kwa sababu Muhsin Sharifu yeye atakage uwe ni mtu wa kukaa sehemu moja na mtu ambaye wa kutumia staili moja. Yeye anataka ukishamuona mtu ana staili hii, ukimwona mgumu upande huu badilisha upande huu. Ukimwona mgumu zaidi unabadilisha unakaa upande wako. Ili mradi umuone atakaa katika staili gani na atafanya mashambulizi gani. Lakini hii ni staili yangu ambayo nilichagulia mimi mwenyewe pamoja na kocha akinifanyia mazoezi makubwa na mpaka kukaa hivi sasa.
Kingine ambacho kilishuhudiwa, mpinzani wako alionekana kutema gumsheet kama mara mbili na kuonyesha kwamba ilikuwa inaonyesha kwa panchi zako zina power zaidi, ama kipi ambacho kilikuwa nyuma ya pazia?
Ya, kwa sababu gavushiti haiwezi kutoka mdomoni bila panchi. Haiwezi kutoka. Na ile ni akili ya mpinzani kwa sababu anajua akitema glove sheet anajua anapata nafasi ya kupumzika. Na vile vile nilikuwa namtumia akili nyingi kwa sababu huyu ana nguvu nyingi sana. Kwa maana mimi kwanza cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu mimi ni mtu ambaye nacheza na kila mtu ambaye anayekuja, awe na nguvu asiwe na nguvu. Kwa maana mimi nacheza kwa akili yake yeye, atakavyokuja ndivyo nitavyompokea. Namshukuru kwa Mungu kwa ile ambalo nilolifanya leo, kwa sababu glove sheet imetoka zaidi ya mara mbili, na maana ni punch ndio ilomfanya yeye kutoka glove sheet, hakuna kingine.
Kwa kumalizia, umesema ni mechi ya kwanza kwa upande wa mechi kubwa ama za kimataifa za kuonekana kwa Kideo. Baada ya hiki, je, unategemea maybe kupata mechi ya nje ama unapenda ucheze na bondia gani hata kutokea hapa ndani?
Ya. Hapa ndani sichagui bondia. Yaani mimi kiufupi jina langu jinsi lilivyo Roboti, walionipa jina la Roboti ndio hivyo hivyo jinsi nilivyo. Kwa hiyo utakavyokuja bondia yoyote kiufupi, yani sichagui bondia na nasema na kukujiamini kwa sababu nafanya mazoezi na najiamini muda wote. Bondia yoyote atakayekuja na atakayesema namtaka Roboti, mimi nipo tayari. Kwa sababu hata fight mimi imekuja juu kwa juu, mwenyewe Semunyo anajua. Imekuja juu kwa juu, mimi sikuwa na mechi. Imekuja juu kwa juu, kabidi ka family mimi kazi yangu ni ngumi, ina maana nikasema ngoja ni train kwa sababu ya na mimi nimetoka kwenye kilo 60 na ngapi? 66, kwa sababu mimi ni kilo 66, kwa maana nimeshuka tena kuja kwenye kilo 63. Kwa maana namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpinzani ana nguvu. Huyu mpinzani ni mtu wa kilo 70 lakini anacheza kilo 63, na maana ni mbinu nyingi ambazo nilitumia mimi kwangu kuifanya mpaka leo kufikia hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na pia napenda kwa shukuru mashabiki zangu, wanangu wa Bagamoyo, wanangu wa Chalinze wamenisupport kutoka Chalinze, kutoka Bagamoyo wamenisupport mpaka hapa nafika, na vile vile kutoka vipande vyote vya Bagamoyo, Jeo lako nani, maeneo ya Epifani, maeneo ya nani wanaita nimesahau jina lao, lakini wanangu wa Mangesani, wanangu wa Salamanda, hao ndio waliofanyisha mpaka mimi leo kufika hapa pazuri. Wanangu wa Chaua, wanangu wa stenda ya Msata, wanangu wa stendi ya Mwanania hapa wapi Chalinze hapa Bwilingu, nashukuru sana wao ndio walifanyisha mpaka mimi kufika hapa. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru kocha wangu kwa kuweza kunipanisha pambano kuweza kucheza mpaka leo kufikia hapa.
Shukrani.
Nashukuru.